Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamun wa fi dhikri salami salamatun, salamun wa fi dhikri salami salamatun, wa fi mu'minin amnun lana yawma nalqahu. Salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan min rabbir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa channel ya Tawalan Online TV, tumerudi tena biidhnillahi lkarim birahmatihi wa biqudratihi wa biizzi izzi. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuendelea na masomo yetu katika lile somo linalosema ajaib wa gharaib asrari alquran. Kwanza nianze kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema bismillahi wa hamdihi hamdal abar arjuka ya adlu lighathata wadhafar mutawassila bilismi al-a'zami bal bikul lismin ata lillahi nassan au khabar wakadha biasma samat maknuna fi ilmihi lam yadriha illa al-abar. Ya Allahu ya dhal judi ya ghawthahu ya Rahmanu azza almustabar anta arrahimu bina faya malikun akhid bin nasri ya qudusu damir man kafar anta salam almu'minu almuhaymin wal azizu mughithuna bahran wa bar. Naam, mtazamaji, kwa kweli leo tunakuja na somo. Somo ni katika mwendelezo wa zile herufi zetu 28, herufi za hijai, herufi za kuendeleza ndani ya Qur'an al-Karim. Wataalamu wameweza kututolea herufi hizi, lakini pia wataalamu wakatuambia kwamba herufi hizi tukizijua na tukizifuatilia zina maana na siri kubwa ambazo zinaweza siri hizo kuhakikisha zinatatua mitihani yetu ya kimaisha. Mtaalamu mmoja anasema lilhurufi alhijaiya walabjadiya fi hayatina alyawmiya taathirun wa asraru lilahiya walbarakati walkhasaisu ruhaniya. Mtaalamu anasema zina herufi hizi za abjadia au herufi za hijaia, unaweza ukaziita herufi hizi katika maisha yetu haya alyawmiya ya kila siku, zina nini? Taathirun, zina kitu ambacho kinatakiwa tukifuatilie, kitu ambacho kitatusaidia kwa kupitia herufi hizo. Lakini wa asrarul ilahia, lakini kuna siri za kiungu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka siri zake katika herufi hizo. Akasema wal khasais arruhaniya, anasema kuna khasais, kuna mambo ambayo kila herufi ina kitu chake inayokihusu na kila herufi inasaidia jambo linalohusika na kitu hicho. Kisha akasema wal i'mal, lakini pia ina kazi kubwa ya utendaji. Yani kila herufi ina siri katika utendaji. Yani badala ya kuweza kusoma Qur'ani yote, unaweza ukatumia herufi moja tu kuhakikisha kwamba unaweza kujitatulia matatizo yako mbalimbali. Lakini ikiwa una shida nyingine, ikiacha maradhi, labda unataka cheo, labda unataka kazi hapo ulipo, labda unataka mume, labda unataka biashara yako iongezeke, wataalamu wanatuambia kwamba hizi hizi herufi zina siri nyingi. Lakini waya ajaban, cha ajabu, mtaalamu anasema alkathiru minna, wengi miongoni mwetu, la ya'rifu khasaisa hadhihi alhurufi, hawajui kabisa siri na mambo yaliyo ndani ya herufi hizi. Mtaalamu mmoja anasema iqra'ul Qur'an, someni Qur'an, fa inna sirra Allahi fihi, kwa sababu siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapatikana ndani ya Qur'an al-Karim. Wa sirru al-Qur'ani, na siri ya Qur'ani, fi hurufihi, inapatikana katika herufi zake. Wa sirru al-hurufi, na siri ya hurufi ziko katika nini? Wad'ihi, katika muonekano, mweko wake, wa nuqatihi, na zile nukta zake, muhmalihi wa mu'jamihi. Maana yake ni kwamba herufi inapokuwa na nukta ina siri yake hasa. Herufi inapokuwa haina nukta, kwa mfano kama vile re, re ina siri yake tofauti iliyokuwa siri hiyo ipo kwenye ze. Ingawa wataalamu wanasema siri ya ze inaweza ikabeba siri ya re. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa re ndipo ikawa ze. Kwa hiyo habari ya re inazijua. Sasa hii nayo unatakiwa uelimishwe vizuri kwamba palipokosekana re unaweza ukatumia ze, inapokosekana jim unaweza ukatumia he, kwa sababu ilikuwa he ndipo ikawa jim, kwa sababu ile nukta ilipoongezwa kwanza ilichorwa he ndiyo ikaja jim. Haya ni mambo ya kitaalamu ambayo pengine alikuwa wewe hauko nayo. Mimi ninachotaka nikuambie tu kwamba ajaib wa gharaib asrari al-Quran, kipengele hiki kitakuelimisha namna gani utafahamu yale maajabu na mambo mazito yaliyojificha katika siri ya Qur'ani al-Karim. Leo tunaendelea kukuelezea siri ya herufi ya dal. Siri ya herufi ya dal tuliwahi kukueleza huko nyuma abjad, tulieleza alifu, tukaeleza b, tukaeleza jim, tukaelezea na dal, umeelewa? Sasa hii dal tulieleza sehemu ya kwanza, lakini leo tunaeleza sehemu ya pili. Lakini pia tutakueleza miti na dawa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia herufi hii ya dal. Kwanza unatakiwa ufahamu katika herufi ya dal kuna vitu vingi. Kitu cha kwanza, ile herufi yenyewe ina siri zake. Lakini kitu cha pili, ile herufi yenyewe ya dal ina aya zake ambazo zimeanza na dal. Lakini hiyo herufi ya dal kuna aya ambazo ndani yake dali ipo. Lakini herufi ya dal kuna aya ambazo dali haipo kabisa katika aya hizo. Na kila inapopatikana dal katika hizo aya inakuwa na siri zake aya hizo, na inapokosekana dal katika hizo aya basi pia kunakuwa na siri zake. Nikakufahamisha kwamba aya ya kwanza ilianza na harfu ya dal. Mwenyezi Mungu amesema aya ya kwanza ambayo ndani yake kuna harfu ya dal ni alhamdu. Tumekuta tamko alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini aya iliyofuata arrahmani rahim hakuna dal. Lakini tumekueleza kwamba kuna aya tatu pekee ndani ya Qur'ani nzima, upande wa kulia mwa Qur'an na upande wa kushoto mwa Qur'an, lakini pia katikati ya Qur'an tumegundua kwamba kuna aya tatu tu ambazo hizo aya tatu ndizo zimeanzwa na harfu ya dal. Labda kukukumbusha, au pengine wewe ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel ya Tawalan Online TV, hujapata kuzifahamu aya ambazo awaliyatuha mwanzoni mwake kuna harfu ya dal. Aya ambazo mwanzoni mwake kuna harfu ya dal, mtaalamu anaitwa As-Sirsawi. Huyu ni bingwa katika mabingwa, mtu wa pale Misri, Ibn Khalil. Mtaalamu huyu anasema awalu ayatin, aya ya kwanza budiat, iliyoanzwa biharfi dal, una harfu ya dal. Aya ya kwanza katika Qur'ani yote, aya iliyoanzwa na harfu ya dal katika Qur'ani yote, katika aya 6236, katika aya zote hizo basi jua aya ya kwanza iliyoanzwa na dal ni aya inayopatikana katika Suratun Nisa aya 96. Suratun Nisa aya 96, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema darajatin minhu wa maghfira wa kana Allahu ghafuran rahima. Anasema katika aya hii, anataja kitu kinachoitwa darajat, darja. Ukiangalia neno darja na neno martaba, cheo, maanake ni katika vitu ambavyo vinamfahamisha mtu kama alikuwa ni mtu wa hali ya chini aweze kupanda juu, ndio kuna kitu kinachoitwa darja. Sasa aya hii ina siri zake nyingi ambazo tukikueleza hapa muda hautatosha. Kikubwa ni kwamba kamata kwamba aya ya kwanza iliyoanza na harfu ya dal ni darajati minhu wa maghfira. Aya ya pili ambayo ndio ukienda unakaribia katikati ya msahafu katika sura Yunus aya ya 10, Allah subhanahu wa ta'ala anasema da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anilhamdulillahi rabbil alamin. Ukisoma aya hii na aya iliyopita nyuma, hii aya inawazungumzia watu wa peponi kwamba kitu gani watafanya. Watasema subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anilhamdulillah. Watafanya, watashukuru watu hawa. Kwa nini? Kwa sababu kuna darajatin minhu wa maghfira, Wa kana Allahu ghafuran rahima. Utaona kuna kitu kinachoitwa nasij au nawasij, kuna uwiano kati ya aya ile ya kwanza na aya hii ya pili. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika kuifanya Qur'ani yake iwe ni kitabu mujiz, kitabu kinachowashinda watu, Allah subhanahu wa ta'ala kuifanya kwamba Qur'ani hasa adui yake ni jini, adui yake ni shetani, adui yake ni kila mwenye tabia mbaya. Allah subhanahu wa ta'ala akaifunga Qur'ani yake na aya iliyoanza na harfu ya dal ikawa ni duhura walahum adhabun wasib. Hii ni Wasafati aya ya 9. Ukisoma Wasafati Safa, ukifika katika aya ya 9, duhura walahum adhabun wasib. Allah subhanahu wa ta'ala hapa anazungumzia sheitani, anamzungumzia sheitani, anazungumzia majini. Sasa angalia aya ya kwanza, darajati minhu wa maghfira. Angalia aya ya pili, da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyatun fiha salam. Kisha angalia aya ya tatu inayosema duhuran wa lahum adhabu wasib. Ukichambua kitaalamu kabisa utaona kwamba hawa wamepata daraja zote hizo kwa ajili ya kupambana na huyu shaitani mal'uni arrajim. Hivyo na wewe ukajikita kupambana naye shetani mal'uni rajim, utapata darajati minhu wa maghfira, lakini pia mwisho utakuja sema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo shaitani huyu anaweza kukushawishi yale ya kiibada, lakini pia shaitani akakuharibia mifumo yako yote ya maisha. Hivyo tunakuta katika harfu ya dal kuna siri ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka ndani yake. Hivyo kama kuna kitu unakihitaji, basi lazima ulazimiana na herufi hii, na Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia mambo mazito sana. Lakini kama ambavyo wewe hujui, mimi nakuelimisha kwamba ndani ya Qur'ani al-Karim katika aya zetu 6236 au kama qil au kama walivyosema wengine kwamba inazidi hapo, lakini aya hizo 6236 kuna aya 3322. Aya 3322 ndani yake kuna harfu ya dal ambayo aya yake ya kwanza tumesema ni alhamdulillahi rabbil alamin, kuna maliki yaumiddin, maanake ndani yake imetajwa harfu ya dal. Lakini kuna aya 2914, aya 2914 harfu ya dal haipo kabisa. Wewe unaweza na ukafanya kazi hiyo, sababu haya ninayozungumza ni maneno ya ahlul ihsa, ahlul adad wal ihsa, wataalamu waliofanya kazi ya kuhesabu Qur'ani herufi kwa herufi, herufi kwa herufi, ambayo kazi hiyo mimi na wewe hatujafanya, na ndio maana wameamua kuweka vitabu mbalimbali kusomesha idadi ya Qur'an, na wakasema inna fil a'dadi asrara kama anna fil hurufi asrar. Wakasema ndani ya idadi iliyokuwepo ndani ya Qur'ani al-Karim. Kwanza wewe unataka kujua kwamba idadi namba zilizotajwa katika Qur'ani al-Karim ni namba 1, 2, 3, 4, 5, 6 mpaka 9. Mwenyezi Mungu amezitaja hizi namba mpaka kaja kuishia 50,000, pia kaitaja mpaka kaenda mpaka kwenye 100,000. Idadi ya namba zote zilizotajwa ndani ya Qur'ani ni namba 30 tu. Yaani ni namba zile 30 zimetajwa ndani ya Qur'ani al-Karim, kuishiria kwamba juzuu ina juzuu 30. Nitakuja kukuelezea pia namba 1 imetajwa kwenye aya ipi, namba 2 imetajwa kwenye aya zipi, namba 3 aya zipi, namba 4 aya zipi, namba 5 aya zipi, namba 6 aya zipi, namba 7 imetajwa kwenye aya zipi. Sasa sijafika huko kwenye mambo ya kuchambua chambua namba na siri yake ndani ya Qur'an. Leo niko katika jambo la kukuelezea herufi ndani ya Qur'ani al-Karim, kwamba kila herufi ina khasiyatun, ina jambo lake inayoihusu, lakini pia ina aya zake, lakini pia ina mambo yake muhimu sana ambayo wewe ukijua kuitumia mambo yako yatakuwa mazuri sana biaunillahi alkarim. Tunaambiwa na wataalamu kwamba hii harfu ya dal wanasema hiya maiyun wa min alkawakibi turabiyu wa min alkawakib zuhal. Anasema hii kwanza ni maiyun, lakini katika upande wa hizi nyota hii imechukua katika upande wa Zuhal, Na inapokuwa mai inaishiria vitu maalum, kwa sababu kama unafahamu vizuri mambo ya kitibu au kama wewe hufahamu, ni kwamba kuna kitu kinaitwa turabiyun, kuna kitu kinaitwa maiyun, kuna kitu kinaitwa hawaiyun, lakini kuna kitu kinaitwa nari katika upande wa tiba. Ukifikia muda tutakuelezea nini mai, nini turabi, nini hawai, nini nari. Lakini anatuambia kwamba tabia ya harfu ya dal ni kitu kinachoitwa maiyun. Hii ni siri katika harfu ya dal. Maanake mtu mwenye jina ambalo ndani yake kuna harfu ya dal atakuwa na tabia ambazo ni tabia tunaziita tabaiul miyahi, tabia za maji katika upande wa tiba, na huyu atakuwa ni mtu ambaye yajlibu ilaihi saada, atapata kwa kupitia harfu ya dal atapata maisha mazuri, lakini walbahja, maisha yake atakuwa na furaha, washuhra, atakuwa mtu maarufu. Yani kama mfano kama hivi mimi Abdallah Gunda, Abdallah ndani yake kuna harfu ya dal Abdallah, lakini ukienda katika tamko Gunda kuna harfu ya dal. Kwa hiyo hizi harfu ya dal zikiwepo katika jina lako, kwa mfano unaitwa Warda, unaitwa Daudi, unaitwa nani, ambaye una harfu ya dal au d ndani yake, kuna mambo makubwa sana ambayo unatakiwa utumie aya hizi zilizoanzwa na harfu ya dal na utumie na aya ambazo ndani yake kuna dal kwa mpango maalum, kwa hesabu maalum, ili ziweze kukutoa katika mitihani uliokuwepo nayo. Lakini wataalamu wakaendelea kutuambia kwamba hii harfu ya dal unatakiwa uitumie kwa siri zake hizo litankil, yani biayi aduwi min al-a'da. Kwa mfano una adui yoyote anakusumbua wewe, kuna mtu hakutakii mema katika maisha yako, hii harfu ya dal. Kuna mtu wewe hakupi raha, anakutesa, anakunyanyasa, anakuchukulia mkeo, anakufanyia vitu vya ajabu ajabu, hii harfu ya dal ndio kiboko yake. Namna gani utaitumia? Lazimiana na channel ya Tawalani Online TV, pia wasiliane na namba hizi, kwa sababu kuna baadhi ya siri huwezi ukazieleza wazi, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akafanya wala hajadhulumiwa, anafanya tu. Kwa hiyo harfu ya dal ina siri kubwa. Anasema hii bwana ina kazi kubwa sana, tena hasa pale mtu inapofika usiku, katika kuna masaa yetu ya kitaalamu na kuna manazili yetu ya kitaalamu. Hayo manazili ya kitaalamu ukiyajua na hayo masaa ya kitaalamu ukiyajua, kisha ukakaa nyumbani kwako ukazisoma hizi dal dal 70 tu, mambo yako yanakaa mepesi kabisa. Au unazisoma dal 1000. Baada ya kusoma dal 1000 au unaziandika dal 1000 unazioga, basi wewe mambo yako yanakaa mazuri sana. Lakini ili uweze kuziandika kuna njia zake maalum, na najua kwamba kuna watu hapa wanafuatilia, ni wataalamu, wanataka hizo njia. Sasa kuna mwingine anaweza akatumia vibaya, ndio maana tukasema pitia kwa kupitia namba hizo, nitakupa njia nzuri biidhnillahi alkarim. Kwa hiyo wataalamu wanasema harfu dal litankil biayi adui min al-a'da falyukarrirha 70 mara. Mtu anatakiwa azirudie rudie, azisome mara kwa mara harfu ya dal mara 70. Lakini pia kuna dawa zake ambazo wataalamu wamefanya istimbat. Wataalamu wamejaribu kutafiti miti ambayo imeanza na harfu ya dal, na miti hii inasaidia sana. Ukimsoma Dr. Sahibu Tashil Al-Bakri, mtaalamu huyu ameweka kitabu chake ambacho ametafuta miti iliyoanza kwa kupitia harfu ya dal. Subhanallah, kama wale wataalamu walioangalia maradhi yanayopitia kwa kupitia herufi hizi. Kuna maradhi ambayo ni maradhi yanayotibiwa kwa kupitia herufi hizi, na kuna maradhi yaliyokuwa na majina ya herufi hizi. Sasa unaweza ukatumia herufi hizi kwa kutibu maradhi ya herufi hizi kwa kupitia miti ya herufi hizi. Hapo pengine itakuwa hujanifahamu. Narudia, yani harfu ni alif. Harfu ya alfu kuna dawa iliyoanza na harfu ya alif. Kuna dawa inaitwa ithmit, kuna dawa inaitwa utruj. Ni katika miti hiyo. Lakini kuna maradhi yanayopatikana kwa kupitia harfu ya alif. Lakini pia kuna manazil ya harfu ya alif.
Lakini kuna nyota ya alfu ya alfu. Sasa haya ni mambo yote ambayo unatakiwa uyafahamu ili ndio uweze kutibu huyu mtu mwenye jina ambalo ndani yake kuna alif au mwenye tatizo mbalimbali. Sasa hizi siri ndio ambazo tunasema kaa vizuri katika chaneli yako ya Tawalan Online TV. Biaunillahi karim, hautajuta, utazipata biidhnillahi alkarim. Wataalamu wanasema ukiingia katika kama kile kitabu cha Ibn Rasul, ukisoma kile kitabu cha Ahmad Mustafa Mutawali na vitabu vingine vya Sahibu Tashili huyu Al-Bakri na vingine vitabu vingi vya Daudi Intaki na vingine vingine, wameeleza zile dawa ambazo zinaendana na herufi. Inachotakiwa sasa wewe uzikamate zile herufi, kisha ukamate na aya za hizo herufi, kisha ukamate na aya ndani yake kuna hizi herufi. Yani kwa mfano leo tunaizungumzia harfu ya dal. Kwa hiyo ukamate kwanza dal, kisha ujue nyota ya dal, kisha ujue manazil ya dal, kisha ujue siku ya dal, kisha ujue saa ya dal, kisha ujue aya ambayo imeanzwa na dal, kisha ujue aya ambazo ndani yake kuna dal, idadi yake maalum, kisha ujue dawa ambayo imeanzwa na dal. Kwa mfano leo nitakuelezea dawa inaitwa adabsu, ni dawa. Kuna dawa inaitwa aduba, ni dawa. Lakini dajaja, kuku pia ni dawa. Wadikun, jogoo pia ni dawa. Lakini kuna dujar ni dawa. Kuna sema dujar ni dawa, lakini kuna dardari ni dawa, kuna daraj ni dawa. Zote zimeanzwa na harfu ya dal. Zipo dawa takriban 50. Mtaalamu anasema dawa hizi ukizipata alafu ukaweza kutumia haya manazi ninayokuambia, dawa hizi ofisini kwetu zipo. Ukizitumia kwa njia hizi, anasema inatibu vitu vingi sana. Miongoni mwa dawa hizi ukatumia na aya hizi, anasema idha rusha, utakapokuwa unazitupia tupia katika nyumba, basi wadudu wale wanaosumbua sumbua, wale majini wanaosumbua sumbua, maamari albaiti wanaosumbua sumbua, wanakimbia na wanakufa ghafla, yani wanakufa haraka mno. Lakini kuna wale ambao wana matatizo ya mgongo, wana matatizo ya ngozi, yani hizi dawa zinasaidia. Wana matatizo ya nyonga, magoti yanasumbua sumbua, lakini unatakiwa ujue aya hizo, ujue nyota hiyo, ujue saa hiyo inayoendana na herufi hii ya dal. Wallah, nakwambia hautajuta kabisa. Nini cha kufanya ili uweze kuepukana na matatizo yako haya na shida zako hizo? Anasema mtaalamu kwamba harfu ya dal, harfu ya dal, ukapata na dawa ya harfu ya dal kwa sababu ya kutibia nyumba yako ni jambo jepesi sana. Harfu ya dal kwa sababu ya kutaka cheo chako, yani utoke hapo upate nyota uongezewe, ni jambo jepesi sana. Lakini una maradhi ya upele, miwasho, ukatumia dawa zilizokuwa zimetajwa hapo. Kuna waja'u dhahr, kuna maradhi ya uti wa mgongo, mgongo mara kwa mara unauma, una matatizo ya gesi na vitu vingine, magoti yanauma kama alivyosema Ibn Rasul na wataalamu wengine. Basi mimi nikwambie dawa zilizokuwa ndani yake zina harfu ya dal zinasaidia sana. Natoa tu kitu kimoja cha mwisho. Katika wataalamu hapa wamesema kuku naye ni dawa. Kuku ni dawa. Sasa sije ukaagizwa kuku ukasema kuku bwana ushirikina. Hapana, kuku ni dawa. Mtaalamu ametuambia hapa Ibn Rasul, miongoni mwa dawa na kuku pia ni dawa. Kwa hiyo usije ukaona kwamba umeagizwa kuku kwa sababu yule kuku anakuwa maana niliwahi kumsikiliza shekhe mmoja anasema ukiagizwa kuku tu ujue kuna changamoto kidogo. Hapana, inawezekana kuku ameagizwa kwa ajili ya kuchanganywa na dawa ili mgonjwa wetu akapone. Kama tunavyofahamu kuku ana kitu fulani katika mambo yetu ya kitaalamu, basi ikichanganywa na dawa basi unakwenda kupona. Ibn Rasul ametueleza kwamba wadajajatun wadiq, kuku wa kike, kuku wa kiume, zote hizi ni miongoni mwa dawa. Sasa basi inawezekana arifta shay'an wa ghabat minka ashiyau, hiki kimekupita lakini hiki ilikuwa hukijui, basi ufahamu tu kwamba kuku naye miongoni mwa dawa, kama ambavyo alivyokuwa ni chakula, na tunakiri kwamba chakula ni dawa.
Wataalamu wanasema chakula ni dawa, ndio maana wakasema taamuka shifauka au ghidhauka shifauka wa ghidhauka sakamuka. Chakula chako ni tiba yako, na chakula chako hiki hiki kinaweza kukuletea madhara. Ili uepukane na madhara, ili uepukane na mitihani iliyokuwepo inakusumbua mbalimbali, na kushauri ulazimiane na channel ya Tawalan Online TV tuweze kukuelimisha siri zilizojificha ndani ya Qur'an uweze kuzitumia, na wallah billah tallah, mambo yako yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittaba alhuda.